Remember us, Lord. Remember the youth. Remember the women. Remember the men, Lord. Remember this ministry, Lord. Come and dine here. Be the captain of this vessel. You know the destination, Lord. You know where you're taking us, Lord. Help us to humble. Help us to humble. Help us to humble before you. Remove our wisdom. Remove our wisdom, Lord. To be exalted in our lives. Hallelujah. Asante Bwana. Watu watakaogundua hiyo, wakati utagundua hiyo siri, utaelewa ni kwa nini unakuja kanisani, na mambo ambayo mzee kanisa anayasema hayatakuwa kati yako. Maneno ya vitina hayatakufuata, maneno ya umbea hayatakufuata, maneno ya ulevi hayatakufuata. Utashinda kwa sababu utakaa mbele ya Bwana, utakaa ndani ya Bwana, naye Bwana hatakusahau. Uzuri wa Bwana huwa hasahau. Mwanadamu anaweza kusahau, lakini Bwana hasahau. Bwana hasahau. Bwana hasahau. Bwana hasahau. Yeye hukumbuka. Haleluya, haleluya. Bwana hukumbuka. Ambia jirani, Bwana hukumbuka. Bwana hukumbuka. Bwana hasahau wema wake, ahadi zake. Haleluya. Bwana hasahau. Unajua tumewafanyia vitu hizi ambao tunafanyia watu vitu. Tumewafanyia watu vitu mzuri. Tukafanyia watu vitu mzuri. Lakini wakafika tumaliza wakasahau. Wakasahau. Jana juzi tukikuwa hapa tukishughulika na haya mambo, tunaangalia ile, tulikuwa na kamera hapa, tulikuwa na gas na vitu hapa. Watu ambao tulikuwa tumewafanyia mambo mazuri walisahau na walibeba hizo vitu zikaenda. Tukiwa Jumatatu hapa kanisa limeenda, tukashikwa, mimi nikashikwa, nikaona huyu Derek ameshikwa, mimi nikashikwa, nikapelekwa ndani. Nikaambiwa nyinyi mliiba mita ya stima, na hatukuiba. Watu ambao tulifanyia mambo mazuri hapa, ambao walikuwa wanakaa na sisi hapa, walichukua mita yetu wakapeleka kwingine sijui wapi, na wakatuletea mita ya wizi, wakafanya tukashikwa. Saa hii kanisa letu hili hakuna stima, ilikatwa kwa sababu ya watu ambao walishika hii microphone mahali hapa. Walikuwa wanashika hii microphone hii na wakijifanya wanatupenda, wako na sisi, lakini walikuwa na roho ya Yuda Iskarioti. Walijaribu sana kutuangamiza, walijaribu sana tufunge milango. Wengine wao tulikuwa tumewaweka katika standard. Kuna mmoja kati yao ambaye mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nimeweka katika standard, anatembelea kwa magari. Ukimuona alikaa ni kama mtu ambaye anafanya kazi, na watu wengi sana walifikiria ako kwa kazi, lakini hakuwa kwa kazi yoyote. Ni kwa sababu ya wema wa Bwana ulio ndani mwangu, uliompenda na ukamuinua, akaonekana mtu katikati ya watu, akawa anaendesha magari akifanya vitu, akishika hii microphone na kupeana matangazo hapa, lakini hakukuwa hivyo. Kumbe alikuwa ni nyoka. Na Mungu, unajua wakati Mungu anataka kukuadhibu ama shetani anapotaka kukumaliza, huwa anatafuta mahali mizizi yako ilienda na unatoa chakula hapo. Mahali mizizi ilienda ambapo unatoa chemichemi, mahali wewe unanyonya, shetani anaenda anakata huko. Wakati amekata mizizi mahali wewe ulikuwa unatoa, wewe unafikiria uko sawa. Hapo ndipo shetani huwa amekumaliza. Kwa sababu hata kama ulikuwa na matunda yamefika kula, yamenenepa, yamefika, imebaki siku mbili yenyewe yaanguke, lakini mizizi inapokatwa maji hayafiki kule, hayo matunda yanaoza, yananyaukia huko juu. Kwa hivyo be very very careful. Wewe ambaye umeingia katika hema la Bwana na ukapata kitu katika hilo hema la Bwana. Wachungaji waligeuza hema la Bwana likawa kichumio, mahali ambapo wewe unakuja kunyanyaswa. Hakuna kanisa ambalo mimi ninalijua ambalo linabariki mtu. Sijui. Hata kama imeonekana umebarikiwa kitambo kidogo tu, Utalipa gharama. Sio unalipia. Lakini wewe ulikuja hapa na Mungu akakupenda, ona vitu kama hivi. Ukala chakula ambacho lunch ambayo haukutoa pesa ukakula, iko kwa tumbo. Na unafika mahali hata unaanza kusaliti. Unasaliti na chakula chako kiko tumboni. Na hujarudisha chakula kwa huyo mama Janet. Umtumie taone message na unamwambia mami, nimekulipa lunch ambayo ulikuwa unanipikia, hujamrudishia na unamtusi. The moment you do that, na hicho ndicho kitu kimefanya sisi wa Afrika, sisi Waluhya, hicho ndicho kitu kimetufanya hatubarikiwi na hatuoni, sijui tutafungua macho siku gani. Hiyo ndio kitu imetufanya hatuendi mahali. Tunaanzisha miradi, sijui tunaenda Uganda, sijui nini, hatuendi mahali kwa sababu ya hiyo tabia. And if mahubiri haya yanapopita, watu hawafungui macho, mtabaki kuteseka. I can tell you that. Mtabaki mkiteseka. Mtahangaika tu duniani. Hakuna matunda ya wokovu ambayo mtapata. Mtakaa katika kanisa miaka 20. Kuna vijana amekaa kwa kanisa tangu high school. Amekaa huko sasa kwa ma 30s. Ukimuuliza na ulipoingia kwa Yesu ulipata nini? Hana. Watu ambao hawajaokoka walipata kazi, walisoma, yako tu hapo. Kwa sababu ya kufanya mchezo na hema la Bwana. Wakati wewe unafanya mchezo na hema la Bwana, unafanya mchezo na madhabahu. Kuna vijana ambao wanapewa keyboard huku, wanapenda sana kufanya mchezo, na sababu wanakaa hapo wanaanza kufanya mambo ya kuzoea Bwana, kuzoea utukufu. Watu hao huwa wanaangamia. Watu ambao wanapenda kukimbia kimbia mbele na kuchukua microphone kujionyesha. Alafu sasa anafikiria ati hapa anacheza na Bwana na Bwana anamharibu. Watu wengi sana wameharibika kwa sababu ya hayo mambo. So you have to be very very careful about mambo haya. Uwe ni mtu ambaye unatambua, uko na shukurani. Uko na shukurani kwa ile baraka ambayo ulipata katika hema la Bwana, hata kama ni kidogo, kwa sababu kanisa lilishaharibika. Shetani alikaa katika madhabahu na alifanya wajane hawa wakawa mboga. Wanawakula wajane hawa katika makanisa, wanawaambia watoe wajane hawa, wanawatesa katika makanisa haya. Wamewatesa vijana, hata kama kuna talent hakuna mahali anaenda. Kijana kwanza wanamchukia, wamtaki, kwa sababu hata vijana hawa unajua hawakuingi na sadaka, hawana fungu la 10. Kwa hivyo mchungaji anapowaona vijana hawa anaona huu ni mzigo. Wa vijana toka muende huko mtafute, ama mkipotea mpotee. Kijana ambaye anashughuliwa pekee ni kijana wa keyboard, kwa sababu yeye analeta utukufu, watu watoe pesa. Kwa hivyo unaona hata bishop anampea pesa huyo wa keyboard, lakini hao wengine you can as well go, you have no place in the sanctuary. Lakini hapa imekuwa ni tofauti. Tumeshika vijana mikono tukawapeleka kwa driving school. Tumeshika vijana mikono tukajaribu kuambia enda you register. Tumetoa shilingi 50,000 tukapea kwaya. Tumefanyia vijana hawa mambo mengi. Ask yourself, wewe nawe ni nini unaleta katika hema la Bwana? Unaleta nini katika hema la Bwana wewe kijana? Wewe kijana unaleta nini katika hema la Bwana? Wakati kila siku akisema panguza, pampanguzi. Wakati hata kuja mazoezi peke mfanye mazoezi ya kuimbia pamoja ili kanisa, you want to be coerced, mfuate, mfuate. Unaleta nini hapa? Na hizo vitu zitakufanya utakaa tu hapa na hakuna baraka utapata. Na hakuna siku utaona ati mimi nakufuata. Hakuna siku mimi sifuatangi watu. I'm very busy living my purpose. Najua kazi ambayo Mungu alinipatia na kila siku mimi naishi kazi hiyo. Tetea watu ambao wamekataliwa. Pata mama mwingine sehemu yake ya nyuma na ya mbele vimeshikana. Anapoenda kwa choo, choo inakuja mpaka mbele. Mpatie kidonda, mama ameoza. Mpaka wamepasua hapa, natolea choo hapa. Unapoona mama kama huyo kweli unalia. Na huyo mama ana watoto 7, na watoto wake walichoka. Mpaka akipiga simu hawachukui. Amelala na ni miaka 47 pekee. Ukimwangalia ni kama
40, 40, 40 years.
she's 40 lakini anakaa 74. Watu kama hao mimi nikiwaona roho yangu inataka wapeleke hospitali na mambo kama hayo. Kwa hivyo mimi niko naishi yale ambayo najua Mungu ameniweka hapa nifanye. Na wewe je, ambaye ni kijana, wewe ambaye ni mama, Wewe ambaye ni mama, Mungu alikuleta hapa. Wewe uko unafanya nini wewe mama? Ndio hauna pesa ya kutoa. Hakuna mtu amekuambia lazima utoe. Bishop hajakuambia ununulie bibi yake nguo. Hajakuambia chochote. Lakini wewe una manufaa ambayo umepata. Na wewe mama uko unafanya mchezo. Hakuna kitu unafanya. Shauri yako. Utazidi kusimama tu hapo ndiko nacho. Esena mle kwa sababu elewa kwa sababu ni sisi nduta. Okay, mmesa kwena. Na watu watakuwa wanabarikiwa wakienda. Kuna vitu ambavyo tunatakana kuvifanya katika nyumba ya Bwana. Sema amen. Wewe ambaye ni mzee, unakuja unakaa hapa mzee, umevaa koti. Unajiona kwa sababu katika kanisa letu kuna kazi nyingi sana ya kufanya. Na wewe unatakana utafute kazi ya kufanya na uifanye. Kwa sababu hakuna mtu atakwambia atafanya. Wewe angalia, utumie akili yako, na kama una akili omba Mungu, Mungu nipatie hekima, nijue ni nini nitafanya katika hema lako. Na ufanye hicho kitu ambacho Bwana amekwambia ufanye. Utakuwa unajizolea.